Akusema mtu asile, lakini anasema chakula cha kimwili hakitoshi kuweza kumpa mtu uzima. Neno la Mungu, maombi, ushirika, utii na imani. Ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, neno lolote ambalo linatoka, hiyo ndio chakula kinachotupa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha si chakula peke yake, lakini kila neno linalotoka katika kinywa chake, hiyo ndio inatupa uzima. Jaribu la pili, Yesu alijaribiwa, lakini Yesu anatufundisha pia kutumia neno la Mungu kuweza kushinda majaribu. Jaribu la pili anamwambia kumjaribu Mungu, kumjaribu Mungu. Anasema kila alimwambia Yesu ajitupe chini kutoka juu ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona pale alipokuwa anamwambia atupe chini, atoke juu ya hekalu ajitie chini. Mara ngapi ambako pengine unapata jaribu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya kitu fulani ambacho Mungu hakuagiza ufanye, lakini unataka kupindisha sana neno la Mungu. Unapindisha kwa sababu tunajua neno limesema hivi, lakini unalitumia andiko vibaya. Kuna neno liliandikwa katika Zaburi ambalo lilisema, lilikuwa linaeleza kwamba atakuagizia malaika zako wako utakapojitupa chini kule, malaika zako watakuja, hautajikwaa. Shetani akaja akalia andiko lile lile, ni kweli andiko limeandikwa, lakini akaja kwa hila kuitafsiri tofauti. Inawezekana kabisa hata katika maandiko watu wanatumia maandiko yale yale, lakini wanayapotosha. Lengo ni nini? Wewe uweze kupotoshoka pia, usimwamini Mungu, uende katika njia iliyokengeuka. Hebu fikiria kama Yesu angeweza kumtii shetani. Ni kweli neno limeandikwa, lakini je, linatoka kwa nani? Kwa nani? Kwa Ibilisi. Hatufanyi kitu kwa sababu Mungu kasema, kwa sababu tu ya kuweza kupindisha sheria. Mungu ametupa hekima pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leta mfano mmoja kwamba ni mtu anaendesha gari, unaendesha gari ukiwa umelewa na unaendesha kwa spidi kubwa, unapita sehemu ambako sio ya kwako, tena kwa spidi una overtake magari, ukipata ajali uje umwambie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Auombi, Mungu atawaambia tuombe. Unaviona vita kabisa vimekuja, vinaonekana mpaka vile vinakuja katika ulimwengu wa zaidi wa maana, vimepitiliza. Unajua kuna vita vingine hata kama ni mchanga, kwa namna ninavyoona hivi ni vita, hili si jambo la kawaida, hili ni vita leo, lakini bado mtu muombe. Baadaye ukiwa katika matatizo, bado utamwambia Mungu. Lakini Mungu ametupa hekima, Bwana Yesu asifiwe sana, ya kufanya, ametupa hekima ya kulitii neno lake. Kwa hiyo katika hili jaribu ambalo Bwana Yesu alijaribiwa, anasema Yesu akamwambia katika Mathayo 4:7, tena imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo shetani anaweza akatumia maandiko lakini akatumia vibaya. Kwa sasa tunajifunza nini? Si tu kulijua neno la Mungu, tunapolisoma neno la Mungu, lakini pia tunapaswa kulijua tafsiri ya maandiko mengi zaidi yakae ndani yetu kwa wingi. Neno fulani linaweza kusema hivi, lakini walau liweze kuwa na maandiko mengine tofauti tofauti ya kuweza kutumia. Angalia shetani anachotumia, anatumia andiko la Zaburi, anasema jitupe chini, kwa sababu ameagiza malaika zake watakuja kukuchukua, usiumie, usianguke. Lakini Yesu anasema ya kwamba tena imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Anatumia andiko lingine. Kwa hiyo tunapaswa kujua neno la Mungu, kulisoma, lakini pia kuwa na tafsiri tofauti, walau hata maandiko zaidi ya moja. Atapokuja katika hengo hii, unakuja katika hengo nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema lazima tumshinde. Anasema nyinyi watoto wadogo Mmemshinda tayari, mmeshamshinda shetani, mmemshinda kwa sababu aliyoko ndani yenu ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima pia tuweze kulijua neno na kuweza kujua maana yake. Nitamwamini Mungu bila kumjaribu. Simjaribu Mungu. Hata kama neno limesema, basi fanya kwa namna ambavyo neno linakutaka ufanye, usimjaribu. Usitupe chini kwa sababu neno limesema na wewe ufanye hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu lingine la tatu katika majaribu tunayojifunza, muda umesogea sana. Nadhani tutaishia hiyo kipengele ili walau tuweze kupata nafasi ya kuomba. Amina. Jaribu la tatu ni jaribu la utukufu wa duniani. Utukufu wa duniani. Shetani, kumbuka, haogopi. Alikuwa anamjua ni mwana wa Mungu, ni Mungu. Lakini wewe angalia, anamshawishi, anamuonyesha fahari za dunia. Ingekuwa wakati huu angemuonyesha magorofa, dhahabu, magari mbalimbali, vyeo mbalimbali, fahari ya dunia hii na kila kitu katika duniani hii ambapo mtu angetamani kuwa navyo vyote, ambapo watu wanavikimbilia, si ndivyo? Akamwambia, mimi nikupa yoyote yoyote, sharti moja tu, huyo mtu aniabudu. Yesu hakukubali kupata utukufu wa dunia hii pasipo msalaba. Ipo njia ambayo alikuwa ameandikiwa ya kupokea funguo za kuzimu na mauti. Nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni, lakini ilikuwa ni kupita kwa msalaba peke yake. Inawezekana kabisa kwamba shetani akatumia kuweza kutulaghai, kutafuta utukufu wa dunia hii, lakini tukapoteza nafasi ya ibada na Mungu. Inawezekana kabisa tukapata dunia hii, lakini wakati huo huo jua kabisa kabisa kwamba ikiwa tumetoka kwa adui na yeye amekuita akakuweka na wewe ukaingia kwenye mstari, jua kabisa kwamba nafasi ya kumwabudu Mungu kwa moyo ulionyooka haitakuwepo. Matokeo yake ni kwamba utakuwa unamwabudu huyo aliyokupa hivyo. Yesu anatufundisha kwamba thamani ya ibada yako na Mungu alipo tu tunapokuwa kanisani hapa, ipo pia katika utii wa neno lake, ipo katika kumtafakari. Yote ni ibada kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu sio sasa hivi. Kumwabudu Mungu hata unapolitii neno lake, napo ni ibada ndani yake. Kumwabudu Mungu ni pale ambapo unalipofuata neno lake sawasawa na alivyotaka, napo ni moyo wako. Maana anasema maandalizi ya moyo ya mwanadamu, bali majawabu yatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu hakukubali kupoteza vitu vya duniani, hakubali kuvipokea utukufu wa duniani ili apoteze vitu visivyoharibika, ili apoteze nafasi yake ya ibada. Mara ngapi tunaweza tukaomba sana, ulikuwa unaomba kazi, ghafla ukapata kazi. Wakati hauna kazi ulikuwa unapata nafasi ya kuomba, si ndivyo? Mtu wa Mungu, nafasi ya kuomba, nafasi ya kumlilia Mungu, nafasi ya kufunga, ulikuwa na bubuchiko ndani yako, vilikuwepo. Lakini shetani sasa ulipopata tu akaingiza uko busy, taratibu, hatua kwa hatua unaanza kupunguza upendo, unaanza kupungua ndani yako. Umevipata vya duniani hata kama ni vidogo, lakini umepoteza vya ufalme wa Mungu. Unaanza kumwabudu, kuabudu vipi? Unaanza kuchukua nafasi ya moyo wako, unaona tena nafasi na Mungu wako. Nini maana yake? Umepoteza nafasi yako ya Mungu, umepoteza moyo wako wa ibada mbele za Mungu. Yesu alijaribiwa, lakini angalia aliposema. Alisema hivi, Yesu alimwambia, ndipo katika Mathayo 4 mstari wa 10, Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mafanikio duniani, hakuna cheo, hakuna mafanikio yawe ya mali, ya fedha, dhahabu, cheo yatakayochukua nafasi ya Mungu. Ukiona yamechukua nafasi, jua tayari wewe yule chaibu umeshindwa. Jua kwamba wewe kusema kama Yesu alivyosema. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana akamwambia kabisa, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ukiona nafasi yako imepotea ya moyo wa ibada haupo, jua kabisa ulipojaribiwa wewe ulisema hivi, ndipo mbinu fulani nikamwambia njoo Shetani, si ndio? Umemkaribisha na nini kimetokea? Ukaanza kumwabudu. Lazima tujae neno la Mungu. Yesu alitumia neno la Mungu, na ndio alisema imeandikwa, halielewi nje. Nenda zako Shetani, imeandikwa, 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 imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa. Yesu alitoa wapi hilo neno? Ndani ya moyo. Tusipolisoma neno la Mungu haliwezi kuwa silaha, kwa sababu neno lazima litoke ndani ya moyo. Tukisoma maandiko alafu yasikae ndani yetu, nini maana yake? Ni kwamba yale maneno hayawezi kutusaidia sisi. Biblia iliyosomwa lakini haijakaa ndani ya moyo wa mtu haiwezi kumsaidia. Hali kadhalika ni kama mtu ambaye ana silaha kaiweka tu ukutani, ni askari huyo ambaye amepitia mafunzo kabisa, silaha ameweka, inapotokea wakati wa vita, ile silaha haiwezi kumsaidia ikiwa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo Biblia iliyoko kwenye simu yako isiyosomwa na kuwekwa ndani ya moyo wako haiwezi kukusaidia. Ndivyo ilivyo ambako Biblia au neno la Mungu ulilisoma lakini usiweze kuishi, haliwezi kuwa silaha hata ulitumie vipi. Utasema imeandikwa, nakwambia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa na mamlaka. Na mfano mmoja huko nyuma kidogo unaweza kawa kuchekesha, lakini ndivyo mambo jinsi yalivyo. Nilikuwa namwombea mtu fulani, nilikuwa na mtu mwingine pia ambaye alikuwa kiroho zaidi kuliko mimi kwa wakati huo na mamlaka. Wakati anamwombea huyo mtu, yale mapepo yakawa na chini, na mimi nilipopita pale ya maeneo, na mimi nikajifanya kama na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikataka na mimi kujifanya na mamlaka. Bwana Yesu, kilichotokea nini? Nilitaka kurukiwa na kuchana twani kwa wakati huo. Kwa nini? Wakati huo neno alikuwa sehemu ya maisha. Kwa hiyo maisha yetu akiwa vile vile, hata tunaisoma neno namna gani, lisipokuwa sehemu ya maisha yetu ya kuyaishi, neno hilo haliwezi kuwa na mamlaka. Hata atakapomwambia shetani, atakuja tu, atakuja tu. Kwa sababu gani? Neno hilo lina nguvu, lazima uweze kuliishi. Soma neno, likae ndani ya moyo, litafakari, amina, litendee kazi, liishi, liombe. Unapokuwa unaomba, omba kwa ahadi za Mungu. Imeandikwa. Wala hata shetani mwenyewe akikuona na kuogopa. Ni watu wawili tofauti kati ya mtu anaishia neno, anafuata maagizo, ni watu wawili tofauti kabisa. Anapokutazama wewe na mtu mwingine ambaye anasikia neno kama hivi, alafu hata litendee kazi, una madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awasaidie.
Mungu atusaidie. Basi tusimame. Niliahidi kwamba ni saa 7 dakika 9, kwa dakika chache hizi na naenda kuomba uwepo wa Mungu. Kila mmoja nilitamani kwamba aweze kuexperience, kupata uzoefu wa namna Mungu anavyotembea, namna Mungu alivyo mzuri, namna kumbe Mungu kumkaribia ni mzuri namna gani, na utamani kwa katika ushirika nao. Wakati mwimbaji alikuwa akiimba ule wimbo wa Roho Mtakatifu, nilisikia shauku ndani yangu na nikasikia kabisa kwamba leo tusizime, tusogeze tu kidogo, tusizime, tusogeze mbele tu kidogo. Lava shanga la masaka rika la banda la roho la bonda la masaka riba saka la mandi shaka la banda la masiki Lord la mashika la masiki rika la banda la masaka. Leo naomba tusogee mbele kidogo, lakini leo hatuombi kwa ajili ya kuombea matatizo. Leo tunaomba Mungu atuhudumie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusogee mbele. Naomba tusogee mbele. Wote tusogee mbele. Naomba tusogee mbele. Naomba tusogee mbele. Leo tunaomba uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Leo ukiwa hapa naomba uombe. Amina. Naomba uombe. Tuko hapa kwa ajili ya kuomba. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Naomba tuombe nguvu za Mungu. Naomba tuombe nguvu za Mungu. Naomba tuombe Mungu ili ashuke mwenyewe mahali hapa. Wakati mwingine si mpaka uombe mapepo, hapana. Tunataka tuombe nguvu za Mungu, tukutane naye, tukutane na Yesu mwenyewe, tukutane naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe.
Unastahili kuabudiwa, unastahili,
Amina. Ambao wako nje nataka kuingia ndani, ulioko nje tunataka kuingia ndani, sasa tuingie ndani.
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili, unastahili wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe
unastahili, Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
kuabudiwa, unastahili wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili
kuabudiwa, ewe Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili, nani kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili, unastahili wewe, unastahili wewe, nani kama Shuka mahali hapa kutuhudumia kwa namna ambayo hujawahi kuhudumiwa, haisiyoelezeka kabisa. Ile iliyopita. Naomba tuimbe wimbo. Iliyopita. Naomba tuimbe huu wimbo.
Weka wimbo kinywani mwangu, Bwana niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu. Wewe uketi juu ya vyote, sifa hizi, sifa hizi zikitini pako. Wimbo wimbo, manukato, wewe juu ya vyote, sifa hizi, sifa hizi zikitini wimbo, wimbo, manukato, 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 manukato.
Ukiwa hapa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu ya Mungu itakuwa inapenya. Tujipe nafasi kidogo, tujipe nafasi kidogo, tujipe nafasi kidogo, tujipe nafasi, tujipe nafasi. Naomba akili na mawazo yote sasa, akili na mawazo. Biblia inasema kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Ameahidi kwamba atatupata, ameahidi kwamba tutamuona. Naomba sasa utulivu wa roho, naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu wa kumheshimu Mungu. Naomba ndani ya moyo wako sasa, Bwana moyo wako sasa yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Sitamani utoke kama ulivyo, sitamani utoke bila uzoefu naye, sitamani utoke bila kukutana naye. Natamani kukutana naye huyu Yesu, natamani kukutana naye. Nafasi ni sasa sasa, sio kesho na leo. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa.
Manukato, manukato,
Iliyopita na ijayo,
wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
Bwana Yesu, natambua uko mahali hapa. Roho Mtakatifu, nakutambua uko mahali hapa. Na sasa Bwana, tumekusanyika tena mbele kwa wakati tena kama huu. Tunaomba sasa tukuone, najua tumekuona katika kusifa, katika kuabudu, katika neno lako. Na sasa naomba tukuone tena kwa wakati mwingine tena kama huu. Wewe hakuna mazoea, wala hujawahi kuzoeleka. Naomba sasa Bwana, watu wako hawa wamejizuhurisha mbele zako, Omba. Oh, Bwana Yesu. Baba, Rikara Bandalabas, Rikara Bandalabashanda, Riposiki, Rikara Bandalabas, Robo Shanda Bakanda Labas. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu zipo, zipo nguvu za Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba, nguvu za Mungu zipo. Endelea kuomba, omba, omba, omba. Mwambie Yesu nakuhitaji, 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 mwambie Yesu nakuhitaji. Hata watoto wa mgeni, hata watoto wa mgeni, mwambie Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji. Mwambie nakuhitaji Yesu, Yesu nakuhitaji, Yesu nakuhitaji. Yes. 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 Achilia, achilia nguvu yako, achilia mwenyewe sasa, achilia, achilia, onekana mahali hapa, onekana sasa.
Asante Yesu, asante Yesu,
Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana.
asante Yesu,
Ndio, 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 ndio Bwana, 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 ndio Bwana.
asante Yesu, asante Bwana Yesu,
Achilia neema yako mahali hapa.
asante Mfalme,
Tunakutaka wewe tu, tunakutaka tu wewe, tunakutaka wewe tu peke yako Yesu, tunakutaka wewe Yesu peke yako, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu.
asante Bwana Yesu, Bwana,
Endelea kuomba, mwambie unamhitaji Yesu, mwambie unamhitaji Yesu, mwambie unamhitaji Yesu.
asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu,
Omba, acha kuzungumza, acha kuzungumza, zungumza na Bwana, mwambie unamhitaji Yesu, mwambie unamhitaji Yesu, mwambie unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu.
asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante Mfalme, asante Bwana Yesu, asante Jehova,
Riba saka laba ndala bashanda.
asante Mfalme,
Bwana achilia, achilia moto wa Roho Mtakatifu, achilia moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu.
asante Bwana asante, asante Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Achilia, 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 achilia.
Mfalme, wewe ni mwenye nguvu Bwana, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye uweza.
Oh,
Asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako mahali hapa.
achilia Bwana, achilia Bwana, achilia, achilia nguvu yako. Omba, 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 omba.
Asante kwa uweza wako, asante kwa utukufu wako, asante kwa neema yako.
Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa.
Shuka mahali hapa Bwana, tukuone. Wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye nguvu.
Omba, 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 yuko mahali hapa.
Roho Mtakatifu wote, pokea, pokea nafasi,
Mwite, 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 yuko mbali.
tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji Bwana.
Mwite, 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 kataa, kataa, kataa uchovu wa kiroho, kataa, kataa uchovu wa kiroho, kataa kuwa mkavu wa kiroho, kataa kuwa mkavu wa kiroho, kataa kuwa mkavu wa kiroho, kataa.
Yesu, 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 Yesu. Simama wewe, simama wewe, simama wewe, simama wewe, simama wewe, wewe, onekana, onekana,
Mwambie nakutaka wewe na nguvu zako, mwambie nakuhitaji wewe na nguvu zako, mwambie nakutaka wewe na nguvu zako. Omba, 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 mtumishi wa Mungu, omba, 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 mwite, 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 yuko mahali hapa, mwite, ita, mwite, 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 mwite.
onekana Yesu, onekana, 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 onekana Yesu.
Mwambie nakataa, sihitaji kwenda bila wewe, sihitaji kwenda bila wewe, sihitaji kwenda bila wewe. Nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji. Ndio, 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 ndio. Nakuhitaji, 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 nakuhitaji. Sihitaji kwenda bila wewe, bila wewe, bila wewe. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Omba, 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 omba.
Pokea uwezo,
Shakalabasishi.
pokea uwezo, Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa, tawala Roho Mtakatifu, Mtakatifu, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tawala mahali hapa, tukuone nguvu zako, uweza wako, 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 nguvu zako, uweza wako.
Ripasakalabandalabahaka. Riposiki rekalabandalabashanda. Sakalikandalabasiki. Roboshanda lakandipasiki ripos. Rikalabandalabashanda. Robos sikirikandalabahane. Ripos sikirikandalabashanda. Ripasakalabandalabahaka. Ripasikirikalabandalabashanda. Ribayandalabasaka. Rikalabandalabahaka. Ribosiki.
Robo ribotabe sikondarabaria, robo ribosika, ria sekere, robo riboyaka, robo ribakosakara, ribayaka, santo,
Ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Bwana, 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 hakuna mwingine. Ni wewe Bwana pekee, ni wewe Bwana pekee. Omba,
ribo sika,
omba, omba, jiungamanishe, jiungamanishe, jiungamanishe.
ria.
Jiungamanishe moyo wako, moyo wako, moyo wako na yeye, moyo wako na yeye. Ndio, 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 ndio. Baba, libosi, lika, omba, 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 lia, lia, lia mbele zake, lia kama unamhitaji, onyesha unamhitaji, onyesha unamhitaji, onyesha unamhitaji, omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Yupo, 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 yupo mahali hapa. Onekana juu ya watoto wako. Onekana sasa, onekana, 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 onekana. Baba shanda la basa. Roboli kanda la basi. Linda la bashanda, kanda la basiki. Lobasaka la banda la bashanda. Libasaka la banda basiki. Libasaka la banda basiki. Omba, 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 omba. Libasaka libanda la bashanda. Sisi rika la banda la basaka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, jithibitisha kwa neno lako. Baba, jithibitisha kwa mamlaka yako. Baba, achilia mamlaka yako. Baba, achilia mamlaka yako. Baba, achilia mamlaka ya neno lako. Achilia mamlaka yako. Omba, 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 omba. Mwambie nakuhitaji, mwambie nakuhitaji, mwambie nakuhitaji. Lia mbele zake, lia mbele zake, lia mbele zake. Hey! Hey! Mwambie nakuhitaji, mwambie nakuhitaji, mwambie nakuhitaji. Omba, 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 jiungamanishe naye.
Onekana, onekana Mfalme, onekana Mungu wetu, onekana Jehova, onekana Mfalme, onekana wewe, onekana wewe, onekana wewe, onekana wewe, onekana wewe, onekana, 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 onekana.
Jiungamanishe, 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 jiungamanishe. Yupo, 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 yupo. Jiungamanishe, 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 jiungamanishe. Omba, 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 omba. Yupo, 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 yupo. Bwana wasikie, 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 Bwana wasikie. Kutana na haja zao, kutana na haja zao.
Ndio Bwana, ndio Roho Mtakatifu, onekana, onekana, onekana.
Sasa sikia sasa, nakwenda kuomba uwepo wa Mungu. Wewe ulikuwa hujajaza nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu unaenda kujaa sasa. Wewe ambaye hujajaa Roho Mtakatifu na ulikuwa umejaa katika kiwango kidogo, unaenda kufurika, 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 unaenda kufurika sasa. Wewe ambaye hujajaa Roho Mtakatifu unaenda kufurika. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu uliyesema neno lako ni dhahiri na kweli. Wewe ambaye ulisimama na ukasema ya kwamba utaacha kuwapa Roho wako Mtakatifu wanaokuita usiku na mchana, na kuomba Roho Mtakatifu, shuka kwa watu wako sasa, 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 shuka kwa watu wako sasa. Pokeeni Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea, pokea, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, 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 pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu shuka na kuomba, shuka juu yao, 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 wajaze, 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 wajaze. Oh, Baba.
Pokea Roho Mtakatifu, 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 pokea Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rika la banda la bashanda, ribo saka la banda saka, randa la bashanda, kanda la basiki. Pokea, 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 pokea. Baba shindi, endelea kuomba, endelea kuomba, usitoke, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Riba saka la banda la bashanda, rika la banda la basaka, lobo da bashika, saka la banda bashanda, rika la banda la basaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, Bwana, Bwana Mungu, Bwana mfalme wa wafalme, Bwana, jaze watoto wako nguvu zako, wajaze nguvu yako kadri upendavyo wewe, kwa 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 kadri upendavyo wewe, upendavyo wewe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Baya dalabasi, rika la banda la banda, rika la banda basi, lipo laba shaka laba saka. Bwana, kwa kadri upendavyo wewe, kadri upendavyo wewe, kadri upendavyo wewe. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Rika la banda la bashanda. Endelea kuomba, usitoke, usitoke, usitoke. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Raba kiki kalabasi. Rika la banda la bashanda. Rika la banda la bashanda. Endelea kuomba, endelea kuomba. Riba, riba, siki, rika la banda la bashanda. Saka la banda la shaka la banda la bashanda. Rika la banda la bashanda, kanda la basi. Ribo saka la banda la basi. Riba la banda la banda la bashanda. Riba saka la banda la saka. Landa la boko la banda rika la banda la bashanda. Riba saka la banda la bashanda. Rika la banda la bashanda. Saka la banda la bashanda. Ribo saka la banda la bashanda. Saka la banda la bashika. Landa la banda la saka. Landa la boko la banda. Siki rika la banda la bashanda. Landa la basiki. Ribo yanda la bashaka la banda la bashanda. Rika la banda la banda la bashanda. Rika saka la banda la bashanda. Rika la banda la basiki. Rika la banda la bashanda. Landa la basiki. Rika la banda la bashanda. Lamba ya malabani. Rika la banda la bashanda. Achilia nguvu yako Baba, achilia nguvu yako Mfalme, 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 achilia sasa, achilia Baba, achilia Bwana Mungu wa majeshi. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Mamlaka ya kuzimu na mauti hazina nafasi. Mamlaka ya jina la Yesu, natiisha nguvu zote za yule mwovu sawasawa na neno lako. Neno lako ni moto na kweli. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za giza hazina nafasi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia